Tunaendelea kutekeleza maelekezo na miongozo ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kutupatia. Moja ya ajenda muhimu sana ambayo tunayo ni ajenda ya utunzaji wa mazingira yetu, lakini utunzaji wa afya yetu. Na katika hili ni kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia. Wote mnatambua kwamba champion wa ajenda hii ni Mheshimiwa Rais mwenyewe. Lakini katika msisitizo wa matumizi ya nishati safi ya kupikia na kuachana na nishati ambayo inasababisha uchafuzi, lakini ambayo ni nishati ambayo sio safi ya kupikia, ni kwamba ameenda mbele zaidi Mheshimiwa Rais wetu kuwezesha wananchi kuweza kupata hii nishati safi ya kupikia, ambapo amewezesha kutoa ruzuku ya ununuzi wa mitungi ya gesi. Tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Na katika hili mkoa wetu wa Mtwara umepata mitungi ipatayo 16,275 ambayo itauzwa kwa bei ya ruzuku. Wote tunatambua mitungi hii ambayo ina kilo 6 kwa bei ya mtaani ni shilingi 39,000. Lakini kwa bei ya ruzuku, maana yake fedha nyingine ameitop up Mheshimiwa Rais wetu, wananchi wataweza kununua kwa 19,000 tu. Kwa hiyo tuone ni namna gani Mheshimiwa Rais wetu anaitakia mema taifa letu, anatakia mema sisi kwenye utunzaji wa mazingira, lakini na afya zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wetu. Hii fursa tuliyoipata tukaichangamkie. REA ambao ni wakala wa nishati vijijini ndio wamepewa dhamana ya kusimamia shughuli hii, na tayari wameshaingia mkataba na wenzetu wa Taifa Gesi ambao ndio wataenda kuuza hii mitungi. Kwa hiyo wananchi wote wa Mtwara naomba tuchangamkie, tuwape ushirikiano REA, lakini tushirikiane na wenzetu wa Taifa Gesi katika kuhakikisha kwamba dhamira na matamanio na matarajio ya Mheshimiwa Rais yetu yanatimia. Kwa hiyo kila wilaya mitungi itakuwepo huko ya gesi, kila halmashauri, na wataenda vijijini. Watapofika huko, narudia tena, tuwape ushirikiano tuweze kununua mitungi hii kwa bei ya ruzuku. Ona Mheshimiwa Rais wetu anavyoipenda Tanzania, anavyotupenda Watanzania.
Tupo tumefika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara kwa ajili ya kutambulisha mradi wa kusambaza mitungi ya gesi ya kilo 6 ya LPG kwa kuuza kwa wananchi kwa bei ya ruzuku. Mradi huu ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais wetu mnamo mwezi Mei mwaka jana, ambao mkakati huu unaelekeza ifikapo mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Na mradi huu ambao tumekuja kutambulisha kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara ni mradi ambao utahusu usambazaji wa mitungi ipatayo 16,275 ambao utasambazwa katika wilaya zote za mkoa wa Mtwara. Na kila wilaya imepangiwa kuuziwa mitungi takribani 3255. Na mwananchi wa kawaida wa kijijini ataenda kununua mtungi huu kwa bei iliyopungufu ya shilingi 19,500 ukiwa complete set, yani tunaita starter pack, ambayo unakuwa ni mtungi umejazwa gesi yake pamoja na vichomeo vyake, na akitoka tu hapo basi anaenda kuutumia moja kwa moja. Na katika usambazaji wa mitungi hii, basi wakala wa nishati umeingia mkataba na kampuni ya Taifa Gas ambayo ndio imepewa kazi ya kusambaza hii mitungi kwa bei ya ruzuku katika wilaya zote za mkoa huu wa Mtwara. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi pamoja na viongozi wa maeneo mbalimbali kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya tarafa na hata vijiji, basi kupokea mradi huu na kuwasaidia wenzetu wa Taifa Gas pale ambapo watakuwa wamefika katika maeneo yao wakati wanauza hii mitungi kwa bei hiyo ambayo imepunguzwa na serikali.
Namshukuru Mama Samia kwa kutupunguzia bei ya gesi, maana tulikuwa tunateseka sana kwa matumizi ya jiko la mkaa. Ukitaka kupika chakula kwa haraka watoto waikula, unachelewa, ila kwa sasa hivi maisha yatakuwa marahisi sana. Kama mimi nilikuwa nashindwa kutumia jiko la gesi kwa sababu bei ilikuwa kubwa mno, ila kwa sasa hivi bei imepungua hivi, najua nitamudu na watu wenye hali ya chini kama mimi nao watamudu. Tunashukuru sana.
Ninashauri sana Watanzania wenzangu, hebu tukimbilie sana kununua gesi. Gesi kuanzia shilingi 19,500.
Sidhani kama kuna mwananchi yeyote anaweza kukosa kununua gesi kwa bei hiyo. Yaani siamini kwa hilo. Mama ametupendelea mno. Mama ametuthamini sana. Yaani tuachane na habari za mkaa, kwa sababu huko porini wanapokata mikaa wanaharibu hata miundombinu ya miti, kwa sababu miti ndio inayosababisha mpaka tupate mvua. Na inapokuwa inakatwakata hiyo mikaa inaletwa majumbani, maana yake tunakwenda kuharibu miundombinu. Kwa hiyo nashauri sana turudi kwenye masuala ya gesi. Kwa hiyo mama ametupendelea sana, ametuletea gesi kwa bei rahisi Watanzania wote.